Ishu ya Baba Levo na Harmonize inaweza ikawa tunaichukulia ya kawaida, lakini ni issue sensitive sana, na Baba Levo ameonyesha baadhi ya videos ambazo zinamuonyesha akiwa hospitali kwa ajili ya kufanya check up. Ameenda MOI pale, hospitali ya MOI, ameenda kwa ajili ya check up na anaonyesha kabisa kwamba sisi tunaweza tukamwona kama yuko sawa nje, lakini ana maumivu ya ndani kwa ndani, na hapa inaonekana akiwa anafanyiwa vipimo kwenye moja ya video, and then video ya pili anaonekana akiwa na huyu ni nesi anamwekea kile kidude cha shingoni hapo, si unaona eh? So hayupo sawa, amewekewa mpaka hivyo ujue hali yake sio nzuri. So tunaweza tukawa tunaona kawaida, lakini sio kawaida, pengine hali ni tofauti na tunayoiona hapa tunapoona sasa hivi. Karibu sana, hii ni E-Trending, niko na Mtashi Motors. Hawa wanapatikana Kachube Road kule Makumbusho, lakini pia unaweza ukawacheck kwa urahisi Instagram kama mtashi_motors au ukawapigia simu namba 0717 712 221. Wanaitwa Mtashi Motors. Sasa bana, nilikuwa nakwambia kuhusiana na swala zima la Baba Levo pamoja na Harmonize. So Baba Levo ameweka hizi video. Kwanza aliweka video ya kwanza muda mrefu kidogo. Alafu kwenye caption akaandika, "Nimefika hospitali ya mifupa MOI, naendelea na matibabu, naamini haki itapatikana mahakamani." Alafu video ya pili akaweka anafanyiwa vipimo. Hapo anapima pima, anaambiwa geuka, inuka, you see him. And then video ya tatu ameweka ndo anavalishwa hiyo ya shingoni, hiyo sijui inaitwaje, sijui kitaalamu inaitwaje, lakini ni kama inasaidia kunyosha shingo. Kwenye hii video moja aliyoiweka niliona comment ya dada mmoja mwigizaji anaitwa Batuli, Instagram anaitwa Batuli Actress. Yeye ameandika, "Kuanzia leo wewe ndio lastiboni wa taifa," alafu akacheka. Nimeona comments za watu tofauti tofauti. Kuna mwingine anaitwa Rahma Bakari 557 anasema kaumia ndani kwa ndani, alafu akacheka. So watu wengi wanaona kama ni utani, lakini it seems like it's serious. Like Baba Levo, unaona hayo mavideo anayoyaposti, sijui anafanywa vipo, sijui sasa, I don't know. Sijui kama anapima mambo yake mengine, lakini kama ni issue ya Harmonize hii inaweza ikawa ngumu sana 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 kuizungumzia kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi acha tu tuiache kama inavyoonekana, lakini soon tutajua ukweli kama mmoja kati I mean, kama Harmonize na yeye pia ataamua kuzungumza kwa upande wake. Lolote ulilonalo, you know where to drop your comment. Drop it and drop it now. Bye bye.